Sawa, tuko na Ambwene Yesaya, tunajaribu kuangalia some of the best moments pia kutoka kwake, na vile vile tunaangalia some classic songs ambazo kwake AY anazo nyingi kupita kiasi. Yani tunaweza tukawa tunadokoa moja moja, akitupa story tunadokoa ya pili. Tumecheza nyimbo mbili hapa ambazo zote ameshirikishwa. You can imagine hapo hatujagusa ya kwake, mbili tu tumecheza ambazo ameshirikishwa. Sasa katika part 1 tuliangaza sana, tulidonyoa donyoa baadhi ya songs kutoka katika albamu ya kwanza kabisa ya Raha Kamili, right? Sasa leo nataka tupite kwenye albamu iliyofuata inaitwa Hisia Zangu. Mle ndani kuna mikwaju mingi sana na most of them ni classic kabisa. Na kukumbusha tena, huwa hili swali nalirudia mara nyingi. Mgeni wetu wa kwanza alikuwa ni Dunga kwenye The Classic, na tulimuita walau atuambie albamu ili iwe classic inatakiwa iwe na sifa zipi. Moja ya sifa kubwa kabisa na ya msingi alisema walau 60% za nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hiyo album ziwe zina impact ya moja kwa moja na jamii ambayo inatuzunguka. So AY katika albamu zake zaidi ya 60% zinaakisi hivyo vitu. Kuna vitu vingi amekuwa akivizungumzia. Tukirudi kwenye ile albamu ya kwanza mpaka hizi ambazo zimefuata ama hii iliyofuata na ngoma ambazo zilikuja zikafuata pia kuna so many classic songs kwenye discography yake. Sasa hapa nacheza moja kati ya joints ambazo ni babu kubwa sana, ni moja kati ya joints ambazo pia zilipigwa sana, zilipata airtime ya kutosha sana, na kama tungekuwa tunatunza rekodi basi wangeweza kutuambia labda wimbo huu ulichezwa mara milioni kadhaa hivi katika wakati ule, na kwa sasa hivi labda tuseme ungekuwa una stream kadhaa na vitu kama hivyo. Lakini kipindi kile hatukuwa na uwezo wa kuwa na hizi rekodi, lakini itabaki kuwa ni moja kati ya ngoma zake AY ambazo amezibonda zikabondeka sana hapa mjini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Inaitwa Nipe Nikupe. AY leo atatuambia urafiki wake na Prezzo ulikuwaje kuwaje, because at the time tulikuwa tunamuona ni moja kati ya controversial artists au sio kanda hii ya Afrika Mashariki, na kila mmoja alikuwa anazungumza yake, kwa sababu walau hawa kina AY na FA tulikuwa nao Tanzania. Huyu bwana yeye alikuwa yuko zake nyumbani kwao Kenya, lakini mziki wake uliweza kuvuka, na kina AY hawa ndio ambao hasa especially AY wakati huo bwana Kenya hapo na Uganda hapo ilikuwa ni nyumbani kwake kabisa, yani anafanya anavyotaka mzee wetu, anaingia hapo anapiga madude hapo kama hivyo, makolabo mazito mazito na nini. Sasa anaweza tuambia story yake kidogo na Prezzo, moja kati ya rap artist ambao binafsi nilikuwa na wakubali sana, na unajua mimi nilikuwa mbishi kidogo kukubali ngoma za nyumbani.
Praise.
Si unajua kwa sababu ile mniga hip hop ile kwa kipindi hicho nasikiliza ma Onyx, ma Lost Boys, ma nini.
Okay.
Si unajua kwa ilikuwa kidogo kuniconvince yani kwamba bwana madude makali kwa na wanangu wanapo wasikiliza wauni wanachana kibongo nini, nikaa mbishi sana. Lakini sasa madude kama haya ndo akawa anaanza kunibadilisha mentality, yani kwamba da bana mlisikia hilo dude, naambia hey baba.
Eh,
Ndio maana nakwambia hata ukisikia mdundo nini, the quality ilikuwa ni tofauti sana.
yes. Yes.
Lakini ilikuwa ni rahisi sana kumkubali Prezzo, unajua kwa sababu si alikuwa anachana Kinyamwezi.
Mm. Uko mavaa MCMB, CMB.
Kwa hiyo ilikuwa kwa the first time namuona Prezzo
Kama Birdman.
wewe nakasema bana, this is the man sasa. Kwa hiyo
Huyu ndo Mnyamwezi sasa.
sasa kwa unajua akili za kitoto, lakini actually akili za kitoto sema angalia jamaa bana, ndo zile sasa mtu na rap rafiki unakuwa kama umetoka kuvua bwana.
Eh. Yes. Eh, eh.
Anyway, I'm not sina maana unajua.
Yes.
Lakini kumuona ile Mnyamwezi na nini, sina maana mbaya kwa wavuvi jamani.
Yes. Yeah.
Yeah, niko akili hizo.
Praise.
So kwamba bana, this is the man. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumkubali mtu kama Prezzo, unajua Unyamwezi na nini, lakini pia watu wengi walimchukulia kama ni mtoto wa kishua.
Prezzo bwana.
Nilikuwa nabishana nikamwambia hapana, huyu mchizi anajua hili game sio kwa sio tu ushua.
Ah, kwa kishua kweli.
Nikamwambia sikiliza mitambao, sikiliza michano, angalia confidence wanavodondoka kwenye mitambao na nini. So walau unaweza ukatuambia hapo.
Yeah. Yeah, Prezzo tulianza kuongea kwenye simu. Unajua mtu anakupigia bwana, napenda nyimbo. Kwa hiyo mpaka tukazoeana kwenye simu. Siku moja akaniambia bwana, Mtimba Nairobi mzee wangu. Mimi Nikaona hiyo mipira imekuja kunipokea pale, kwa shughuli imeanza. Wenyewe walikuwa Wanyamwezi wale, Wanyamwezi kweli bwana.
Wanyamwezi sana.
Kwa hiyo nikaenda akanipokea, akasema na kwa hoteli utafikia home nini kwa Maza, anaishi akiwa na Maza. Kikubwa ambacho napendaga kuhusu Prezzo, yani ukimwona Prezzo anavyokuwa na mamake, unaweza kusema wewe mazako umpendi mzee kwa sababu yani the way anavyomwangalia mamake ni imepitiliza yani.
I say.
Yani ni mtu anapendwa sana na mamake na wote yani wanapendana sana.
Ah, mashallah.
Anyways, kwenye mambo ya nani sasa mimi niko na energy, yani anataka kunipa bata, lakini mimi nataka kufanya kazi.
Ah, okay.
Ukiangalia hata Nipe Nikupe video yenyewe tumeshutia hapo hapo nje kwao tu. Kwa sababu ni compound ya ina manyumba mengi mengi ndani ndani.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo tukaamua kufanya pale. Kwa hiyo sasa mimi niko very active yani, unajua mtu mwenyewe yule unakuta analala saa 9, mimi naweza kulala saa 9 lakini saa 1 nishaamka. Kwa hiyo kumwamsha inakuwa tena shughuli nyingine.
Yeah.
Ndio unaona. Kwa hiyo tukaja tukafanya hii. Tulipofanya Nipe Nikupe hapo hapo, hii ni tulifanya Homeboys kwa Musyoka pale pale, nikawa
Ah, Musyoka.
Mnyama kabisa.
nimeenda nikawa nimejipanga kabisa.
Shout out kwake.
Nikapiga Nipe Nikupe, nikafanya wimbo mwingine unaitwa ilikuwa Nipe Nikupe na wimbo mwingine unaitwa Kimya Chako.
Jamaa amepiga mikono mingi.
Nilifanya na wale Tattoo.
Kimya chake.
Sasa nilipofanya zile mbili ndio Musyoka akanipa Inategemea na Mtu ambayo iliandikwa hapo hapo. Sasa hiyo siku jamaa alichelewa kuamka, mimi nikamwona niende mwenyewe studio. Lakini ukisikiliza intro inamtaja hadi Prezzo kwenye Inategemea na Mtu yeye.
Oh.
Eh.
Yes. Kwa hiyo Praise bwana ni mtu mmoja watu ukimwangalia kama umjui unaweza kusahau jamaa anajisikia, jamaa anachekesha yule, anaitwaga hata nikimpigia mama yake naambia Mama Kingwendu.
Kwa nini?
Why umemwita Kingwendu?
Yeye ananitagamia joti, sasa mimi nitafanyaje? Alafu kitu kingine watu wanajua, unajua Prezzo ni pilot yule.
Ah. Eh.
Unajua Kenya upilot sio mchongo, alafu yule ni wa Canada huko kabisa.
By profession kabisa.
Yaani upilot kule wala sio mchongo, unajua sio vile jinsi huko tulivyo. Kule kuna ma DJ afu mapilot. Kama nani?
Yeah.
Joe Mfalme umeonaje kwenye nani zake anarushaga ndege nini eh?
John Mfalme, eh?
Yeah, so yes, so
Ah, so from Canada. Kuna mgeni mmoja tulimwalika hapo, namkumbuka yule anaitwa Dila. Naye anarusha ndege zile ndogo zile, ameshakutana naye pia na clip zake anarusha.
Ah, Dila, Dila, Dila.
Kwa hiyo nafikiri
Dila, Dila. Dila je kuniambia hilo jambo kabisa.
Dila.
Tuna discuss kila siku.
Kwa hiyo Praise baada ya hapo ushikaji wetu ukageuka kwa kama ndugu kabisa. Hata kwenye launch ya albamu ya hii Hisia Zangu tulipofanya Hisia za Burudani nina TID, Prezzo nakumbuka alikuja na tumeshafanya show Jinja, Uganda, huko Rwanda, wapi kila sehemu.
Ah.
Na ni mmoja yani ambaye ukienda hadi leo hata kama hana hit song sasa hivi hajatoa. Akienda sehemu yani hata wale wenye hit songs wenyewe wanaonekana namna gani.
Of course, of course.
Yeah. Na amejua kujitengenezea image yake vizuri sana.
Yes.
Yes.
Catalog ya Prezzo sio ya kinyonge mzee kabisa.
Yeah, kabisa kabisa.
Yeah. Inshallah bana, natamani siku wa Timbe Bongo hapa tufanye naye the classic hapa.
Na unajua ni nusu Tanzania pia. So yule wa kanda ziwa.
Ala, okay. Upande wa baba eh?
Kanda upande wa mama.
Upande wa mama. Ah, okay.
Yes, yeah. Wale wanajuana na Fidi tu huko Mwanza zamani. Sijui walisomaga wote.
Ah, sure.
Yes.
Okay.
Yeah. So ndio story ya kifupi ya mzee Kingwendu.
Ndo Faridi.
All right.
Lakini ni mtu mmoja poa na ana respect sana, yuko poa sana honestly.
Eti mzee Kigweno. Eh bana, najua unakuwa mnapiga story. Mfikishie salamu zangu bana kwamba akifika Tanzania hapa hii the classic inamgusa.
Inabidi aje yule.
Kwa hiyo inabidi akija Tanzania afikie weekend ili aje Ijumaa, ili Jumamosi tunatimba hapa pop.
Yes, na I'll make sure anakuja.
Huo jambo.
Ila atanibomoa yule najua.
Yeah. Of course, yeah. Ndo tunataka watu wewe si mjanja mjanja, sasa tunataka mimi kusema kweli na respect sana na ni moja kati ya watu ambao tangu zamani na napenda sana kazi zao na nawakubali sana.
Sawa sawa.
So AY aligusia wimbo mmoja hapa unaitwa Kimya Chako, walau basi kwa sababu alishautaja mwenyewe hapa, tuguse kidogo kutoka kwenye album hiyo hiyo ya Hisia Zangu. Eh bwana AY, au sio bwana, wimbo unaitwa Kimya Chako ambao aliugusia hapa kidogo, tatua eh?
Yeah, au tattoo hao. Tattoo unaona mmoja sijui kama mwanasheria sijui yule mwingine sijui kama naye wengine sijakutana nao long time.
Yeah.
Lakini walikuwa mmoja ya vikundi vizuri vikubwa.
Ah, okay, vita tu kuna bibi kubwa fulani hivi ndo mwigizaji eh?
Yes, I think mmoja ni
Nani Sanaipei? Sita tu.
no, wale ni Sema.
Ah, okay, wale nisema,
Oh, wale sema.
Wale ni Sema, yes.
sema.
Yeah.
Tattoo alikuwa nyuma ya Sema kidogo.
Kuna tattoo huwa kuna tattoo, kuna sema sawa.
Sema.
So Tattoo ni nyuma kidogo.
Afu
Wale wa nyuma zaidi.
okay.
Maana kuna wale ambao walikuja na ile pop style ambao ndo hao wengine, si
Popstar.
Ndio hao sema
ndio? Sema, alafu kuna na
Kusema.
Tattoo ni ile oi oi parapanda ita.
yeah.
Yes.
AY, last time kwenye episode 1, kwenye part 1 pale tulizungumza namna ambavyo uliweza kupambana walau kuweza kuikamata hii Afrika Mashariki. Lakini bado kuna vitu ambavyo ningependa sana kuvijua kwamba nini ambacho ulikiona ambacho uliona kwamba ukikifanya kitaweza kukufanya hawa jamaa wakakukubali. Of course Bongo Flava ilikuwa tayari na nguvu, lakini Kenya na Uganda hapo ni lazima kuwe kuna kitu fulani ambacho kinawagusa moja kwa moja ili waweze kukupokea, kwa sababu sisi tulikuwa tuna wasanii wengi sana, lakini ukimtoa Nature na Prof pale, yani wewe ndo ulikuwa unaonekana kabisa kwamba watu wanakuona kama wakwao.
Ndio. Ndio.
Unajua, let's say kwa mfano sisi tunavyomuona Kaa la Moto, Kaa la Moto tunamuona kama Mtanzania, unajua eh?
Ndio. Kama Mtanzania.
Yani mtu akimgusia Kaa la Moto tunamuona kama ni, tunasahau kabisa kama huyu ni rapper ambaye ametokea Kenya. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwako, yani watu wanasahau sometime kama huyu jamaa,
Kuna wakati niliendaga Uganda wananiuliza Redsan yupo?
umeona?
Nyie vipi?
So ili ni nini hasa ambacho ulikigundua labda kikaleta hiyo hali kwamba yes, kupenetrate kiasi kile?
Ya kuweza kupenetrate. Kikubwa kwanza. Sijui huwaga ndo tukiongea nasemaga hivi, nisingejitoaga mwanga mwanzo, tungekuwa tuko kwenye stage gani sasa hivi?
Yeah, sahihi.
Kwa sababu sasa hivi nikikuuliza rapa wa Malawi unamjua? Ni kwa sababu kuna mtu hajajitoa mwanga aje agande hapa, yani ile akomae mpaka watu wamuelewe, unajua eh?
Nah. Hajajitoa.
Yeah, au let's say Gabon, au unajua kuna nchi zimekuwa ziko namna gani.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kwenye stage na hivi vitu vyote nimevipanga kutokana na nilivyokuwa nimepanga kitu gani kitafikia sehemu fulani nikitakifanya kitu fulani. Kwa ukiangalia nilipofanya albamu ya kwanza ilikuwa ni ya Kibongo, albamu ya pili ikawa ni ya East Africa zaidi, na baada ya hapo ndo tukaja tukafanya duo mimi na nani na Mwana FA, ile habari ndio hiyo.
Yeah.
Lakini hapo katikati nilikuwa nacheza sana na international zaidi. Umeona, yani nje sasa ya mipaka ya East Africa. Kwa hiyo kwa Uganda na Kenya, cha msingi kwanza ni lazima uwasikilize wao wanafanya nini, wao katika njia gani. Kama sasa hivi nikisema nataka kutengeneza wimbo ambao huu wimbo utahiti ile kama wa kwao Zambia, kwa sababu nishawasikia Zambia wana aina gani ya muziki na wanapenda aina gani ya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kwenye upande huo, especially ukiweza kuwa win ma DJ na ukawa kipenzi cha wasanii wao, basi wananchi wanamaliza tu. Umeona eh?
Hebu irudie hiyo. Hiyo wasanii wanatakiwa waielewe hiyo.
Yaani ukiweza kuwa win ma DJ wakapenda muziki wako kwenye nchi ngeni kwako, na ukawa at least half or even robo ya wasanii nao pia wakawa wame pay attention na wewe, the rest inakuwa ni rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyoenda Uganda, yani Uganda ilikuwa nashinda awards kule Shibala, unajua eh?
Sasa hicho ndo
Sasa
kinanifanya nikuulize hapo. Walau Kenya Kiswahili kinatumika zaidi, lakini Uganda, yes, kwa sababu wao wana lugha yao ambayo wanaitumia zaidi na Kiingereza sasa.
Uganda ni industry ngumu kuingia,
Kwa hiyo kwa
na ni lugha ambayo inatumika Uganda tu, yani sio kama tunavyosema Kiswahili, unaweza ukaenda Zambia, ukaenda huku Mozambique, sijui Burundi, Kongo, kuna Kiswahili pia. Uganda ni Uganda, Kiswahili cha Uganda ni Kiswahili cha Uganda. Unaona eti Kiswahili cha Uganda, Kiganda ni cha nchi ile ile tu, akitoki nje ya pale, unaelewa?
Nakumbuka
Yes.
Kwa hiyo katika industry ngumu kabisa kuipenetrate ni Uganda.
safi. Oh.
Na ukitaka kuangalia watu wengi wameenda Kenya, lakini Uganda ni watu wachache sana.
Yeah, ndo hicho. Yeah.
Unajua mimi nakumbuka kwenye Utake, unajua Utake Babaluku aliimba Kiganda peke yake, lakini kila mtu aliimba Kiswahili na Jua Kali aliimba Kiswahili, Kinoko kaimba, Mziza kaimba Kiganda tu peke yake, afu na ngoma ikawa kubwa sana.
Wachache mno. Na Jua Kali. Yes. Wale sasa ndo walikuwa mamasta wa hip hop wale wakati ule. Mpaka sasa hivi wana run, wana ma activations tofauti tofauti.
Babaluku.
Alafu Uganda, asilimia kubwa sana ya muziki wa Uganda ni kama dancehall.
Yes.
Unajua eh?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hata rappers kipindi mimi naingia walikuwa wapo, ila sio wakubwa vile. So muda wote nikienda kushare stage na share stage zaidi na nani? Na watu wa kuamsha. Ambao ni ndio maana nasikia mimi nasema nao hata kama nani, unaelewa eh? Kwa hiyo inabidi wapeleke huko huko wanapotaka kwenda wao.
Lile hatari sana lile.
Yeah.
Kanavyo.
Umeona?
Lakini na nilipata story kwamba hiyo kukubalika hapo Kenya, yani hiyo ulivyosema uliamua kujitoa mwanga, na nasema ulisota sana show nyingi za bure nini wakati kujitangaza.
No, no, no.
Haikuwa hivyo.
No, no, no. Kitu kimoja ninachokikumbuka kuhusu Kenya ni kwamba siku ya kwanza naenda Uganda, sinapita na basi, nafika pale River Road, ndio chakula cha usiku mnakula pale, lakini kule mabasi yanaenda usiku yanatembea. Nilikuwa nakiangalia Nairobi tunavyoiacha, nasema kuna siku mji watanijua mimi ni nani. Kwa nilikuwa nimeanza kwenda Uganda. Sasa nilipokuwa naenda Uganda, maana yake nachukua CD za nyimbo za Tanzania hapa.
Ah, okay.
Nikifika Kenya namwambia fundi Frank ananiletea nyimbo za Wakenya, nazipeleka Uganda. Hiyo tayari unafanya nini? Unatengeneza relationship nzuri na industry hiyo. Na ukienda Uganda,
So ulikuwa unazichukua nyimbo za Wakenya unazipeleka Uganda?
hata kuna nyimbo za Wakenya nilikuwa nazipeleka Channel O, NTV.
Okay.
Why?
Mimi napenda competition kwenye njia positive. Napenda kusikia mtu anatoa nyimbo kali ili niseme kwa nini mimi sikuwa na nyimbo kama hii. Umeelewa? Yaani tungeweza kwenda hivyo watu wengi, walai sikudanganya, tungekuwa mbali sana. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, alikujaga D'banj. Au angalia wale wa Nigeria. Kama alivyokuja D'banj, alikuja na Ikechukwu, alikuja na nani nani, wanakuja wanamwaga sumu yao hapa.
Yeah. Hapo hapo kwa D'banj hapo tutarudi.
Wanaondoka.
Back again na hii ni The Classic ya EFM, au sio? Tuko na Ambwene Yesaya. Leo yuko kwenye part 2 na kwa jinsi ninavyoona muda hapa part 3 huyu mzee inamuhusu na sijajua itakwenda mpaka part ngapi, lakini
Alo, mimi ziko vitu vingi.
kwa ninavyoona huyu mzee part 3 itakuja kumuhusu, maana kwa muda huu uliobakia huu sijui. Sasa kuna wakati tunarudi tunamaliza pale, ulizungumza kuhusiana na namna ya kuweza kuwachukua watu tukaenda wote.
Yeah.
Is something ambayo ulikuwa ukasema kwamba umemwona D'banj pale, nakukumbusha ulipoishia.
Yes.
D'banj alivyokuja, kuna kitu ulikuwa unakigusia.
D'banj alikuja na wasanii wengi ambao leo hii ni wakubwa.
Yes.
Wakina Ikechukwu, wakina nani, hata nani mpaka amekuwa best wangu sana sasa hivi, ambaye ndio manager wa Rema, Prince. Ambaye ni mdogo wake na Don Jazzy.
Yes.
Wote walikuwa wanaingiaga Bongo hapa kwa sababu unavyoona ile entourage yake akiingia, ni wengi ni wasanii, kuacha wale wa bendi. P Square alivyokuja mara ya kwanza, J Martins alikuwa mpiga kinanda, lakini naye pia ndio humo humo akaniachia mimi nyimbo zake nikaanza kuzipush.
Yes. Akawa mwanao kabisa.
Haya, alikuja nani mwingine? Alikuja Davido na what is his name again? Davido na J Martins.
Ndio yeah.
Lakini kwenye nani yake akaja Iyanya pia alikuja. Iyanya alikuwa ashaanza kujulikana, lakini Tekno alikuwa hamna mtu anamjua.
Nani alikuja na Tekno? Alikuja na Tekno?
Alikuja na Tekno, yes.
Okay.
Sasa hiyo style inatakiwa hapa kibongo bongo tu tunaifanya pia hiyo.
2014.
Yeah, mtu akienda aende na wenzie.
Chukua hata kama kibiashara mnaweza mkasainiana, bwana, ukipata mchongo mbele huko utakuwa unanipa percent yangu at least, ama kama utaona afaidike, kama hutaki afaidike peke yake.
Yeah. Kama hutaki. Yeah, sure.
So unaona? Yeah, so kwenye upande huu ambao ulivyoniuliza kwa nini natuma hizo nani, mimi nilikuwa nataka vitu visogee haraka yani. Na kwa wakati ule ilikuwa kama ni kitu yani kama ndoto fulani ya Alinacha hivi.
Yeah.
Yani ni ndoto, yani ni story ya kufikirika, unaelewa eh? Lakini mimi nilisimamia kitu ambacho nakiamini, na nilikuwa ubaya zamani kwa hatuna hizi mambo ya YouTube na nini. Lakini nilikuwa nasema yani muziki tunafanya tunagombania top 10, ila kuna siku wageni wataingia watakuwa wanachukua kwenye top 10, tunashindana nao humo humo ndani. Na ndio kitu ambacho kimetokea mpaka sasa hivi.
Kweli.
You see that? Yeah, kwa hiyo
AY nakumbuka pia hata of course ilikuwa ni Sauti Sol, wewe ndio ulio introduce hapa Tanzania.
yeah, of course, yeah. Sauti Sol, Jaguar, Avril,
Yeah. Swala
Maurice Kirya, wote ni wasanii wakubwa sana sasa hivi.
unasikia kuna maneno maneno yani ya hasa sasa hivi katikati hapa. Umeona wewe umetupa mfano mzuri sana jinsi ambavyo ulivyokuwa unaenda nao. Lakini ukiangalia story yenu, wewe na Nature umeenda sijui Bongo Records, huyu kampa nafasi huyu, unajua professor kakushirikisha sijui kwenye nawakilisha kwamba bana kesho tuje tushirikiane huyu.
Yes.
Umeona na jinsi ambavyo naenda. Zipo tetesi kwamba sasa hivi wasanii wakubwa wa A-list ni ngumu sana kuweza kufanya hicho ambacho mnakifanya, sio kufanya kazi pamoja, yani hiyo kutoa support, unless awe ni msanii wake labda ambaye anammiliki kabisa na nini, lakini ile kwamba wote ni A-list, huyu mmoja na yuko levels fulani za kimataifa, huyu hajafika, ile kwenda naye ni kidogo huwa ni ngumu, na wao wanatoa sababu yao ambao pengine na make sense, pengine hai make sense, kwamba mimi siwezi kumpeleka labda mwenzangu ambaye niko
Kufanya kazi pamoja.
Afanye biashara pamoja.
mshindani wangu, yani ni kama mshindani wangu, kwa sababu anajua akishafika hiyo level ni mshindani wake, hachukulii tena kama hata kama bado anakuja labda na vitu kama hivyo.
Sasa hapo hapo, yani hiyo ndio jinsi ambavyo watu hawawezi kusogea haraka. Wewe unaona David anaimbaga na Wizkid. Unaweza kukuta Wizkid yuko kwenye lineup, lakini unashangaa tukaimba kwenye show ya Burna Boy.
Yes.
Sasa ukitaka kusema ushindani, wale tu wahitaji sasa. Sababu wale ni wakubwa na wamekuwa wakubwa, magiant kweli kweli, umeelewa?
Yeah, ni kweli, yeah.
Lakini hawaogopani. Hata nyimbo wanaimba pamoja kwenye tour, unakuta tu kuna show mtu umeenda sehemu hivi unashangaa mwingine huyu hapa kaibuka hapo hapo. Lakini wao wanakuwa wamesha plan. Kwa hiyo ndio wanatengeneza territory yao inakuwa kubwa na inakuwa strong kutokana na kwamba nafanya mziki, kila mtu ana level yake, lakini inapofika kwenye swala la utaifa na mziki kwa utaifa zaidi, inabidi watu wawe pamoja waweze kusogea. Kwa hiyo the way unapobania mwenzako asifike sehemu fulani, maana yake ni kwamba hata wewe pia huwezi kusogea haraka.
Yes.
You feel?
Sahihi kabisa.
Kwa sababu sometimes unaweza kumleta mwingine akaja kuwa mkubwa kuliko wewe, lakini legacy yako wewe inakuwa ni wewe ndio umemnani.
Kaanzia kwako.
Kaanzia kwako yeye.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu cha msingi bwana, nahisi kama watu wapunguze uoga tu.
Uoga.
Mimi nauitaga uoga, yani sio ushindani. Unakuwa na wewe ukitaka mimi nikitaka kushindana na wewe, mimi nataka na kusupport afu tunashindana. Kushindana kupo, lakini
Yeah.
Uko pale pale.
mimi naenda kwenye records, kwenye session nyingi za kurekodi za wasanii wakubwa na nasaidiana nao, lakini nasaidia wimbo ambao utaweza kuniletea challenge mimi.
Yeah.
Ila hiyo challenge inaniongezea na mimi morali kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wapunguze uoga tu yani.
Sure.
Wapunguze uoga, waongeze upendo. Simple.
Watu wapunguze uoga na waongeze upendo. Speaking of upendo bwana, kuna wimbo ambao AY
Ah, umeunga hapo hapo vipi?
ana jambo ambalo alizungumza, na kwa sababu tangu saa hii hatukuwa na classic gem of the hour, hii leo itakuwa ni surprise kidogo, tunaipiga mwishoni huku, na ni moja kati ya zile classic kabisa za AY, na yenyewe pengine ina kitu ambacho hatukijui nyuma yake. Kila mmoja anajua ni favorite yake, Binadamu featuring Maurice Kirya. Nafikirisha sana song fulani ambayo ilikuwa inatia pia simanzi hivi, hasa kama mshakutana na hao binadamu wanaozungumzwa.
Oh, okay. Morris hapo alikuwa hajui hata Kiswahili hata kimoja.
Kweli?
Kwa hiyo ikabidi nimwandikie hiyo phrase.
Acha bwana.
Binadamu sio watu. Unajua kuna watu na binadamu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikamwekea hiyo line, binadamu sio watu. Umeona?
Alikuwa fahamu Kiswahili, mliweza vipi kutengeneza jambo?
Kiswahili ni kirahisi sana kwenye kurekodi hivi labda.
Okay.
Ni kirahisi, unamwimbisha mtu yote vizuri. Wewe una rekodi wewe alafu yeye anakufuata nyuma.
Sasa ndo napata picha ya kwa nini alitia maneno ya Kiganda na Kiingereza hapo.
Yes.
She think about tomorrow.
Bagala lina gendo kole.
Hiyo ni nini ilikuwa hiyo?
Bagala lina, yani ni bora tujiorganize tena tukafanye kazi.
Ah, okay.
Tuwe wamoja zaidi kuliko
Yani unaongelea situation. By the way, unajua miaka yote juzi nikaa naiangalia hii video kama wiki moja nyuma.
Yeah.
Kuna sehemu fulani jamaa kama ameenda jamaa wanacheza kamari. Hapo kuna bouncer mmoja hivi kamtoa mbio.
Kamde.
Sio kamkuta yule ndo bouncer, yule ndo yule bondia amempiga mandonga ndo yule mchizi.
Ah.
wewe.
Anaitwa nani ule nani Golota sijui nani sijui yule, yeah, Gota sijui.
Na vituko yule siku hizi. Huyo huyo Gorota sijui nani.
Yeah, sure.
Unaona, nikasema ala, yani siku zote huko kwenye hii video nilikuwa sijamgundua kama ni yeye.
All right.
Umeona? So nini tena nilikuwa nakwambia?
Kuhusiana na hiyo alivyokuwa na tulikuwa tunajaribu kutafsiri hayo maneno.
Oh yeah.
You should think about tomorrow and not today.
So tumejaribu kuongelea jinsi ambavyo maisha yalivyo sometimes. Yani wanasemaga mtu kitu. Kama alivyoimba Sugu, mtu kitu. Unapokuwa na kitu unaonekana wewe mtu, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni situation ambayo inawakuta watu karibia wengi sana katika maisha, na changamoto zaidi za kimaisha ndio kitu ambacho kwa tunakifocus zaidi hapa na kwenye huu wimbo huo. Na ndio wimbo kiukweli ulinipa mileage kubwa zaidi. Na kwa kipindi kile tuzo kubwa kabisa, kwa sababu MTV ilikuwa bado haijaingia, lakini tuzo kubwa zaidi zilizokuwepo ilikuwa ni za Kora Awards. Na mimi uwanja wa
Afrika Kusini.
Zikifuatiwa na Channel O.
nyumbani hapa walikuwa hawani nominate hata kama nilikuwa na mapini makali kiasi gani.
Haupo kwenye list.
Kwa hiyo ngoma hili ndio likaamsha upande wa pili huko South Africa, Durban, ndio nikapata hata nafasi ya kuwa pamoja kwenye show na kina Missy Elliott, kina Koffi, kina Werrason. Ilikuwa one of the experience ambayo nilienjoy sana.
Yeah.
Na ni wimbo ambao unaishi na ujumbe wake unaishi mpaka leo.
Classic kabisa, classic.
Yani hata mtu ambaye sasa hivi alizaliwa labda baada ya wimbo umeshatoka, lazima ana experience vitu kama hivi ambavyo anaviongea.
Okay. Hakukuwa na jambo specific ambalo ulikumbana nalo likaleta msukumo wa kuandika this song? Manake lyrics zinachoma sana. Yani kwako binafsi.
Yaani kifupi bwana Jabiri ni kama vile kashaingia. Umeona anavuli swala lake. Ni kama imemgusa sana.
Nimeingia wapi? Oh, wewe kama hujawahi kuzinguliwa kwenye maisha, shauri yako.
Unaona anapokuuliza, yani ni kama vile
No. Hii lazima itakugusa tu bwana.
Wewe hujawahi kupigwa mzee Rashid, eh?
pigwa tukio.
Kwa hata mimi mwenyewe nimeweka experience ya vitu vyangu ambavyo nishakutana navyo kwa maisha, lakini kwa ki-art zaidi, kwa kisanaa zaidi.
Yeah. Yeah.
Umeona? Na unajua Morris alikuwa anapiga gitaa. Anapiga gitaa mzuri sana.
Yeah.
Sasa tuliporekodi tulienda kwa manager wangu wa Marekani anaitwa MD. Ndio hata nyimbo ya Professor Ndivyo Sivyo, Professor na Chameleone walirekodi hapo.
MD.
MD, yes.
Yeah.
Hata Mazangu wa Mazao ni production ya kule pia. Unaona? So
Wazee wa machupa nyinyi mko mnajiita.
sasa kick snare hizo nini ndio alifanya Master J sasa. Kwa sababu tulikuwa na acoustic lakini tukasema ngoja tuweke ambayo ina beat sasa kabisa.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni wimbo ambao umeishi hata Uganda unapigwa daily kila sehemu. Ni wimbo ambao na ujumbe ambao unaishi, labda ninaweza kusema hivyo.
Yeah, kabisa. Binadamu.
Wewe na Mori, wewe na jamaa mkutana vipi na Morris?
Ni yule aliyoshoot yule anaitwa Carl. Ndiye aliyoshoot Binadamu. Sasa Carl ndio tulikuwa tunakula sehemu Kampala kule. Anasema by the way, ngoja nimpige mtu mmoja naimbaga na gitaa. Huyu yani huwezi kumkataa. Kafika pale kijana mmoja tu hivi anafanana na Boyz II Men, wale jamaa wa Boyz II Men.
Anafanana nani yule Sean Stockman?
Alianza kuimba tukasema we twenzetu. Sasa siku hizi anajua Kiswahili bwana.
Inaonekana
Kwa hiyo hii anaigeuzaga kwa kuimba kiutani na matusi kidogo, lakini anajani utacheka.
Kwa jamaa alikuwa na Sean Stockman fulani hivi, au sio? Kama Sean Stockman nini?
Alafu sasa cha ajabu kuliko vyote, wao familia nzima. Unajua huyu jamaa ni hardcore rapper. Yaani hata ukiona anakaa anasoma vitabu ni Wu-Tang, sijui vitabu vya, yani ni hip hop, ni hip hop kabisa 100.
Morris.
Na wote kwao ni marapa wote. Na kakao mkubwa ni watu wale mapioneer wa hip hop ya Uganda. Hata Saba, yeah. Naona eh. Na nani mwingine? Mdogo wake unajua ni anayemfuata ni nani? Vampos.
Ah, Vampos.
Ni ndugu na Vampos, yeah. Ambaye naye pia ni rapa na danso ya kashift akaingia kwenye danso zaidi.
All right. Sawa, kwa sababu tunaelekea ukingoni na hapo umegusia pioneers hao wa raps, wa rap Uganda na nini. Mfano hali ilivyo sasa hivi ya hip hop, eh? You know, tutakwenda tutafanyaje? AY ni yupo kwenye culture ya hip hop kwa namna yoyote, yani hatuwezi kuitoa hii
Umkwepa.
Kweli kabisa.
hali ya hip hop ukanda huu wa Afrika Mashariki. Upinzani mkubwa kutoka kwa waimbaji hawa na nini upo, unajua, ambao ulikuwa tangu zamani, lakini wana hip hop kidogo kama kuna mambo mengi wamekutana nayo katikati hapo, wengine ya kuwa disappoint kabisa, wengine wakaamua kuachana nayo na nini, lakini bado tunaonelea vijana wanakuja. Kenya hapo kuna vijana, najua Tanzania hapo ndo Kuna vizazi bado vinaendelea kubisha, kina Young Lunya au kina Conboi au kina nani, unajua. Jinsi ambavyo na mapambano yao yanaendeleza na kina Moni hawa, unatazamaje hali yenyewe? Inatia matumaini walau ama ni lazima wafanye mabadiliko kama ambavyo inakuwa ikizungumzwa?
Mabadiliko lazima yafanyike kama mimi nilivyoyafanya wakati nimekuta industry iko kwenye stage gani. So lazima uje wako kwenye industry na wewe pia uwe na impact. Yani kwamba na waga najiulizaga swali moja hivi, leo nikizimika nikafumba macho nitakumbukwa kwa kitu gani?
Definitely, yeah.
You see that? Yeah, so wao pia inabidi wafanye mabadiliko na pia waongeze kusafiri.
Yeah.
Kusafiri sio kwenda kupiga show.
Sawa sawa.
Kusafiri ni kwenda kuongeza wigo wa art yako na territory na connections. You know, sometimes wanasemaga usipokuwepo na lako alipo. Mimi nachomokaga tu, kuna wakati naingia nchi fulani na mingo na jamaa.
Yeah. Kama walivyosema, wanajitoa mhanga.
Yeah, ndio kama hii nikaa nikasema ngoja niingie zangu Zambia.
Yeah.
Ndio maana ulisikia lile goma, ndio maana mnaona wakina nani mwajua hawa, what is name again? J Rocks. Tukafanya na kina Rayvanny na nani.
J-Rocks, yeah.
Yeah, of course.
Na baada ya hapo kina Fidi wakaanza kufanya na kina J Rocks na kina nani, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo inatakiwa, yani make sure uende unatengeneza connection. Alafu pia unaweza kuja huku na ukawapatia na wengine nafasi. Unaweza wakafanya vizuri zaidi.
All right.
Yeah. Kusafiri muhimu sana.
Ila usafiri peke yako.
Unaweza ukaanza kusafiri mwanzo wewe mwenyewe, lakini baadaye ukishakuwa master kidogo ndio una nani?
Afu pia hata nakumbuka kuna kipindi fulani ulizungumzia issue ya hata wasanii kuna ulazima pia wa kuchukua maproducer wao ambao wanafanya nao kazi.
Nishaongea hicho.
Hey, waende nao, yani kama unaenda Nigeria, wapi, Marekani, wapi, wajifunze vitu vipya.
Safiri na maproducer, safiri na artist wenzako, yeah, inakuwa inasaidia sana kuna nini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And by the way, kuna salamu zako hapa kutoka kwa Kala Moto from Kenya.
Oh, okay. Yeah.
And of course yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya hiyo, wanakuja nyumbani, ndio maana tunamuona kama wa kwetu hapa.
Kama wakwetu, Kalamoto
Lakini kumbe kwa ameshakubalika vizuri, amejijengea.
yes, ya Kalamoto anafanya vizuri sana, hata uandishi wake na kila kitu yuko kanyoka in short.
Huyu mlifahamiana muda kidogo?
Yes, Kalamoto nilikuwa namfahamu pia muda kidogo.
All right.
Yes, na ni kati ya watu ambao wana discipline sana.
Of course, hiyo haipingiki kabisa.
Yeah.
Very humble na discipline ya hali ya juu.
So ukiwa na discipline, ukiwa na adabu na image yako na kila kitu, na yenyewe itakuheshimu pia.
Sahihi kabisa, sahihi sana.
Yeah.
Very humble na kwa uwezo wake Rashid yule Kala Moto anaweza akakupiga sehemu mzee ukawa unacheka tu, yani wewe siku zote.
Kala niliona siku moja Instagram kapost anapiga vitu vyake akasema
Yani wewe
Mzee wa cheni yule.
ni non stop, yani unacheka tu. Mimi zile chain sasa ndio vitu vyangu.
Utajigonga huko. Utajigonga utaamini.
Mimi zile chain ndio vitu vyangu. Akija mwenyewe ananiita master. Master vipi? Tupige 1 2 kidogo.
Hapo yani hizo stories za hivyo mtafute pala mpange, usipange hizo stories zako.
Yaani hiyo sikushauri. Hiyo sikushauri kabisa.
Bwana, Ambwene, hauwezi amini muda ndio umeshakatika urafiki wangu.
Yeah. I see.
Kwa hiyo hizi dakika 4 walau sasa utuambie listi tumeiona.
Yeah. List inaweza kuongezeka zaidi ya hapo kwa kweli.
Listi ya mangoma tumeiona. Nini unamwambia Mtanzania ambaye anasikiliza sasa hivi kuelekea tarehe 26 pale Warehouse, ambako kwanza unakwenda kula heshima yako, alafu pili unakwenda kukiamsha pale zaidi ya masaa mawili unatakiwa uwepo kwa stage.
Yeah. Yes. Nitaperform masaa mawili na nitakuwa na live band.
All right.
Na nimeona setup yenyewe jinsi itakavyokuwa, bonge la setup. Yaani watu lazima unaangalia angalia kidogo kwa sababu si vitu
Ushapiga jicho kidogo.
Uwanja.
vinakuwa bado viko kwenye laptop na vitu kama hivyo.
Okay.
And then of course watakuja na washikaji zangu wengine ambao tutawastukiza watu pale kwa ajili ya kukamua pamoja. Na najuaga mimi nikipiga show sehemu yote lazima inakuwa ni mkusanyiko wa watu wazuri wanaopenda music, unajua.
Lazima kiamke, of course.
Yes, kwa hiyo lazima kitu kiamke. Kwa hiyo nataka mimi mwenyewe ni deliver, niweze kupiga mzigo wa maana kabisa pale.
All right.
Yes, so tarehe 26 ndo pale Warehouse, au sio bwana? Tiketi ziko tayari, wanaweza kuchukua ziko details ambazo na points ambazo zitauzwa na pale pale pia zitapatikana. Na naamini collab hili la EFM na Daywaka Entertainment na AY na timu yake yote ni kwamba naamini kabisa tutaweza kufanya kitu cha kiwango cha, lazima tufanye kitu ambacho cha moto kabisa.
Noma sana kabisa. All right.
Yes.
All right. Bana, sawa bana, asanteni sana.
Au sijui wiki ijayo nafikiria sijui nizibue dude moja ili aliachie moja, maana na
Najua kuna
Mengi.
Na ma ICBM yako ndani, mabomu yale.
Kwanza umetukatili, tulikuwa leo Umetukatili, ilikuwa leo tulizibue moja hapa, lakini sio kesi.
Intercontinental. Sio kesi.
Umekuja kukumbuka dakika za jioni. Sasa bana, tukutane Warehouse Masaki tarehe 26 AY anapanda jukwani kwenye Bongo Flava Honors. Kwa leo sina la ziada.